Ndio akasema katika Mathayo,
That's why he said in Matthew,
tusomee Mathayo yetu hii tuliyosoma juzi.
read for us the book of Matthew.
Na leo nimeona muujiza. Wow.
And today I've seen a miracle.
Mungu ni mkuu.
God is so mighty.
Nimepata brother leo.
I've got a brother today, my own brother.
Brother yangu anaitwa Mr. Peter Ndoro.
He's called Peter Ndoro.
Ameenda tayari. Ndio yule Peter Ndoro.
He's right here.
Peter Ndoro.
Peter Ndoro.
Nawashuhudia kila siku hapa.
I testify to every day.
Tulikuwa mabrother kama kidole na pete enzi za missionary.
We were so close to each other during the era of missionary. Okay.
Waswahili husema milima haikutani, lakini
The wise say mountains can't meet, but from 1988,
tangu 1988 mpaka leo milima imekutana leo.
even to date.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilikuja nikatolewa, nilikuwa na lalandi hapa ya vijana wenzangu.
I was living with my fellow young men right here.
Missionary akaja asubuhi moja, Rimba unalala wapi?
Missionary came one morning. We remember, where do you sleep?
Yeye akawa yuko kule.
He was sleeping down there.
Hii ghorofa ilikuwa haijajengwa, ilikuwa ni nyumba ya mapaa manne huu.
This story building, it was a four-sided roof.
Mnalala hapa eh? Haya, chukua blanketi lako njoo nifuate.
Are you sleeping here? Now pick your blanket and follow me.
Kapata missionary nyuma.
I followed missionary behind.
Haya.
Okay.
Ndoro we, unalala wapi?
Ndoro, okay? Where do you sleep?
Churu. Haya, kaa na huyu rafiki yako.
Stay with your fellow here.
Oh.
Okay.
Haya, sina kitanda.
Now, I didn't have a bed.
Yeye anafanya workshop pale.
He was working in the workshop.
Akanisaidia tukachonga chonga kitanda.
He helped me. We made my own bed.
Godoro sina.
I never had a mattress.
Haya, tukaenda Mariakani nikapata godoro la pamba.
I went to Mariakani, then I got a cotton mattress.
Magodoro haya ya sponge yalikuwa hayajakuweko.
The spongy mattresses are not there.
Haya.
Okay then.
Siku moja wazee hapa sijui walikuwa wamepata fununu wapi.
One day the elders here, I don't know where they got the report from.
Wanasema hiyo Rimba tunasikia anatafuta nyumba akodishe nani na hajafikia kuoa.
They say, for Rimba, we are told he's seeking for a house to rent.
Tukawa tunajenga ile nyumba ya Baba Risipa ile pale.
We were constructing, we were mixing cement.
Tunakoroga simiti. Mzee mmoja wa kanisa na si mwingine ni mwenda zake mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
One church elder came, not one else, but the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Wakati huo ni mzee wa kanisa.
He was a church elder at that time.
Akaniuliza swali, na wewe umewahi kutafuta nyumba hapa, pengine kuuliza kodi za nyumba?
He asked me a question for you. Have you ever sought for a house to rent around here?
Namwambia bado.
I tell him not yet.
Yeye ndiye ameoa na watoto amekodisha pale chini.
He had a family having rented down here.
Nikamwambia sijatafuta nyumba.
I told him I've never sought for a house to rent.
Na kweli nilikuwa sijatafuta.
And truly I had not sought for a house to rent.
Nitafute nyumba na tunalala pale ndani pale.
I seek for a house yet we have given a chamber here.
Tu vijana sijawaza kuoa.
A young man having no thought.
Kwanza wakati huo ndio nawaza kuishi kama Paulo.
First of all, I was thinking to live like Paul that time.
Noe mke ajalie machozi hii.
I met a woman to come and cry before me.
Na nimeshika bag naenda kuhubiri, aniregeshe nyuma.
And I'm going for ministry. Then she backslides me.
Hata huko niendako ni injili isinoge, maana nimeacha mtu analia.
Wherever I'm going, the gospel to be cool because I've left a woman crying behind me.
Kwani Paulo alikuwa mtu kama mimi?
Paul was human like me.
Na wakati huo ndio nasema nitakaa kama Paulo.
And that time I was saying, I want to live like Paul.
Ndio kunainuka uzushi sasa.
Now issues come.
Rimba natafuta nyumba.
Rimba is seeking for a house to rent.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikamwambia huyo mzee, mimi sijatafuta nyumba baba.
So I told the church elder, I've not sought for a house yet.
Na yeye hakunifuata tena.
And he never followed me more than that.
Nami sikumfuata tena.
I never followed him again.
Pilipili huku ule na kuwashia nini?
The pepper never hurt. How does it irritate you?
Kama hatimei.
Liwalo na liwe.
Semeni mtachoka.
You say you'll be tired.
Niliona kule Mombasa, niliona lori limechakaa na amebeba mawe.
I saw a truck in Mombasa, very old, carrying stones.
Hata macho haina, hata mataa yaling'oka.
The lights are not there, but the guy was moving with the stones,
Anahepa hepa polisi, bora amepata mkate wa watoto.
escaping from the police.
Na anajua watu wanasema, ameandika huko nyuma ya lori, semeni mtachoka.
And he knew people were speaking out. He has written behind, you speak, you'll be tired.
Anajua watu wanasema.
He knew people were speaking about it.
Basi usikize watu wanasema, hata waache kwenda mbele.
Now you listen to people saying and stop moving forward.
Hata mtu amekuita umebeba mawe yake, useme mimi sitaenda barabarani maana watu wananisema.
One is calling you and say, I can't go because people are speaking.
Ameandika huko nyuma ya lori, semeni mtachoka.
He has written behind the truck, you speak, you'll be tired.
Hata mkacheka paka mkaanguka, semeni.
However you laugh and fall down, you speak.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami namshukuru Bwana Mungu wa
And I thank the Lord God of.
sikutafuta, maana dhamiri yangu ni safi.
I never sought, because my mind is very clear.
Tena waza ukaa kama Paulo.
I think of living like Paul.
Sikufuata wazee niwaulize.
I didn't follow the church elders and ask them.
Nikajua wazee wananipenda.
I knew the elders love me.
Wananipenda, hawataki niende mabayani.
They love me. They don't want me to get to evil.
Mara kidogo rafiki yangu akaniuliza, na mimi nimefuata na wazee wa kanisa.
After a little bit, my friend asked me, I've been followed by the church elders.
Wananiambia yule rafiki yako umewahi kujua anakodisha nyumba akodishe huko hawe?
They're telling me, your fellow here. Have you ever known he's seeking for a house to rent around here?
Huyu rafiki yangu
My friend here. No, no, no.
hujasikia anakodisha nyumba?
Haven't you heard he's seeking for a house to rent?
Akaniambia nimeulizwa mimi na wazee wa kanisa.
He told me I've been asked by the church elders.
Na wewe hujaniambia kama utakodisha nyumba.
And you've never told me you're seeking for a house to rent here.
Namwambia vile sijakwambia, na ndivyo na mimi nami hayamo moyoni mwangu.
I tell him the way I've not told you. That is how it is. It's not present in my heart totally.
Yawache hivyo hivyo.
Just leave it as it is.
Wakati nimekodisha nyumba, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuchukua godoro langu kunihamisha.
At a time I rent to assist me to carry my burdens.
Maana hamaye huwa anaoa kesho kutwa ndio anaambiwa tafuta nyumba nje.
Because when moving out is normally given the time.
Mimi nimewahi kukwambia ya kwamba nimechumbia?
Have I ever told you I've engaged somewhere?
Hapana.
No, no.
Basi yawache hivyo hivyo.
So just leave it as it is.
Yesu alisema mjaposingiziwa kuwa watenda mabaya, ninyi muwe na matendo mema,
Jesus said, though you are slandered to be evil workers, you have good works.
watamtukuza Mungu siku za kujiliwa.
They'll glorify God.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Siku yafuata mpaka leo.
I never follow them, even today.
Nilikuja nikahama, maana nimechumbia.
I came and moved after engaging.
Ule upaulo wangu ukaja ukaisha.
My Paulship ended
Maana nilikuwa na upaulo mpaka umeshinda huyo baba missionary.
because I had the Paulship man of life more than the father missionary.
Na ni ungangari wa shetani tu alikuwa nani.
And that was the devil enslaving me.
Siku moja akaniita kona ile pale.
One day, missionary called me in this end here.
Mwenyewe natoka Mariakani napita na njia hii ya geti hii.
I was coming from Mariakani through this road here.
Akawa yuko pale na mzee Mnyambo na Rimba, njoo njoo, nikapita.
He was with Elder Mnyambo. Rimba, come here. Then I went to him.
Baba missionary alikuwa ni mtu wa maono.
Our father missionary was one of visions.
Hata akikuangalia hivyo anajua wewe una amani kweli, huna amani.
When he sees you, he'll know you don't have peace.
Akikuangalia anajua huyo hana amani.
Looking at you, he'll know you don't have peace with you.
Haya, nikaenda roho inadunda tu.
Now, I went to him panting that time.
Akaniuliza, wewe usikii tamaa?
He asked me, don't you feel the lust with you?
Mimi mtu anataka kama Paulo.
One who wants to live like Paul.
Aliuliza swali moja tu, wewe usikii tamaa?
Only one question, don't you feel the lust with you?
Nikanyamaza.
He was quiet.
Nikisema nasikia, nimeanguka mtihani.
When I say I feel, I fail examination.
Nasema sisikii navyo.
And when I say I don't feel,
Maana tunapikiwa maharagwe na chai ya moto.
because the beans, hot is prepared for us here,
Kuna tamaa za laana na zile za uko hai ambazo ukizipinga zinatoroka.
they are no more lust and those who focus. And when you resist them, they'll go away.
Nikisema hapana, nikanyamaza.
When I say no, I was quiet.
Kanaambia Paulo alisema heri kuoa kuliko kuwaka tamaa.
He told me, Paul said, it's better to marry than burning in lust.
Haya, nilikwambia huo ukileta shilingi shilingi tu.
Now I told you to be bringing your...
Wakati huo vijana walikuwa wanaongozwa walete 100 100, 50 50.
That time young men were led. You bring any small amount of money.
Missionary ndiye anatuwekea.
Missionary used to keep the dowry for us.
Nasema ulisomeshwa, ukalelewa, tena kuoa nako ungojee babako atafute mahali.
He says, you are schooled, you were raised. Now, marrying to your father to seek the dowry for you.
Ndio giriama yenu na chonyi yenu.
That is your Chonyi culture and your Giriama culture.
Kwa Mungu kuna kupumzisha mzazi afanye kukuongezea, lakini wewe una mwanzo.
To God we raise the parents. Just to add something, but to normally have something with you.
Si kwamba ni dhambi mzazi kukuoza, lakini angaa unaweza kumpumzisha.
It's not a sin for your parent to give you, but at least you can give him rest.
Ndio ikawa na utaratibu, nimepata 100 lete.
That was the order anything.
Mimi vikawa vimenishinda hivi,
I could not do that
maana hakumo ndani mwangu kule kuoa.
because I was not thinking of marrying that time.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akaniambia haya sasa, nilikwambia huo ukileta shilingi
That's what he told me now. I told you to be bringing any small amount of money.
nilikuwa nimepeleka zimefika 700 na nimekwama hapo.
I had taken 700 shillings and stopped from there.
Akanambia ya tafuta mchumba, tutapeleka kile kilichoko.
He told me, seek for the fiancé, we'll take the money.
Basi ikawa challenge kubwa.
Now it was a great challenge.
Sikumwambia nasikia kukaa kama Paulo,
I never told him I was feeling to live like Paul because he was my teacher.
maana ni mwalimu wangu. Kanyamaza.
I was quiet.
Na wakati huo alikuwa amenituma Githunguri.
At that time he had sent me to Githunguri.
Nikaenda huko, lakini na mtihani.
I went to Githunguri, but I had an exam to do.
Ulikuwa unakaa wiki mbili tatu unarudi.
Normally used to stay 3 weeks and come back.
Sasa mtu anayewaza kukaa kama Paulo,
So, one thinking to live like Paul,
lakini ikabidi uchumba wa miezi 6 ndio kuchumbiana, na within 6 months hizo tena ndio matayarisho ya harusi na ndio kuoana.
but I had to. Engagement for 6 months. Within 6 months, the preparation for the wedding and marrying each other 6 months.
Miezi 6. Miezi 6.
Only 6 months.
Katika miezi 6 hiyo, ndani ya miezi 6 hiyo ndio kuchumbiana, ndio kila kitu, ndio kila kitu, ndio kufungwa ndoa.
Within 6 months, engagement, everything and everything, and being solemnized.
Kuonyesha shetani alikuwa yuko hapo nyuma na ili huo upaulo auondoe.
Showing the devils behind there to take away the Paulship.
Nashukuru Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
I thank God the founder father and the founder mother.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikaongozeka,
I was led.
ndio niko Mungu bado akinitia nguvu kumkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
That's why God is still strengthening me to confess him to be the Lord and the Savior of my life.
Ndio leo nikaambiwa kuna mtu amekuja kutoka Ukunda.
That's why today I was told that someone was coming here.
Mtu wa nani? Anaitwa Peter Ndoro.
Who is he? Peter Ndoro.
Namwambia mleteni haraka tusalimiane.
I told them to bring him to my office.
Hata machozi nimeona yeye analengalenga machozi nami nalengalenga machozi.
I saw him weeping because normally the friendship we had, these are mountains.
Maana huo urafiki tuliokuwa nao ni milima kweli hata milima haikutani, leo imekutana milima.
Mountains normally don't meet, but today the mountains have met.
Aliyewaambia milima haikutani ni nani?
Who told you mountains don't meet?
Haya, leo milima imekutana.
Now today the mountains have met.
Ameamua kurudi kwa Mungu wa baba mwanzilishi.
He has decided to come back to God of the founder father.
Wewe wataka kwenda huko, watu wanatoka huko wanakurudi huko.
You want to go out, people are coming from out in here.
Watu wanapanda ngazi, wewe unateremka.
People are going up the ladder, you are going down.
Wamekuwa huko wamechoka huko.
They've been outside there, they are tired.
Wewe unawaza kwenda huko.
You think of going out
Tangu 1988
from 1988
mpaka 2023.
to 2023.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
Mungu wetu yuko,
our God is very present.
anatupenda kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
He loves us because of the heavenly kingdom.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana halitapita.
The heavens and the earth will pass, but the word of God will be perpetually.
Linadumu milele na milele na milele na milele na milele kwa waaminio.
It will endure forever and ever to those who believe.
Maana kushinda ulimwengu ni kwa imani,
Because overcoming the world is by faith.
na ili ufikie haki uwe mtendaji wa neno.
And for you to be justified, you should be the doer of the word.
Imani na matendo.
Faith and works.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani na matendo.
Faith and works. Okay.